Mwanamke mmoja amefariki baada ya kubakwa na kisha kukatwakatwa kwa upanga kwenye kisa cha uvamizi katika mtaa wa Majengo mjini Narok. Mumewe mwanamke huyo ambaye pia alijeruhiwa wakati wa uvamizi huo kwa sasa amelazwa katika hospitali ya taifa akipokea matibabu. Watu wengine watatu vile vile wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya taifa ya Kenyatta na wengine wakitibiwa katika hospitali ya wilaya ya Narok baada ya kujeruhiwa katika visa tofauti vya uvamizi. Beatrice Maganga na taarifa hiyo.
Ni maeneo tofauti tofauti katika eneo la Fanaka, mtaa wa Majengo Narok, ambapo zaidi ya watu wanne walijeruhiwa kwa mapanga na wavamizi waliombaka mwanamke mmoja ambaye alifariki akiwa hospitalini. Kuambatana na wauguzi katika hospitali ya Narok, wamepokea takriban watu 12 tangu siku ya Ijumaa wakiwa na majeraha ya vichwa, huku wale mahututi wakipelekwa katika hospitali ya taifa ya Kenyatta.
Four were admitted Narok District Hospital and one lady died. They were with the husband. The husband was referred to Kenyatta National Hospital for further management with severe head injury. The lady was raped.
Unajua wanakugonga, unakuwa unconscious, ndio wanakupora. Yeah, and then sasa usikuwaona. Wakaninyang'anya torch, wakaninyang'anya wallet na 1000 na pia wakaninyang'anya ID na kadi yangu ya NHIF.
Wenyeji wa eneo hilo wanalalamikia utovu wa usalama, huku wakisema kuwa kundi la watu waliojihami limekuwa likiwajeruhi watu wanaokumbana nao.
Ikiwa sasa mtu anauliwa karibu na mlango yake, gaidi anakuja anaua watu karibu na mlango yake, hapa hakuna usalama.
Afisa wa kitengo cha upelelezi katika eneo hilo Peter Ndubi amesema uchunguzi unafanywa kuhusiana na visa hivyo. Beatrice Maganga, KTN leo Jumapili.